Nyinyi vipi? Si tulishamalizana?
Ah, sawa like. Wewe unatafutwa wewe?
Natafutwa
Unatafutwa, yaani unatafutwa.
tena sana.
Eh, mwambie bwana. Unatafutwa na sala. Yaani si wewe si umekuwa almasi, sijui umekuwa diamond sijui. Unatafutwa ndugu yangu. Sema kaka hapo hapo. Tutoke. Alafu mtindo kwa mimi unakaja nyuma, usogee kwanza huko. Unakaja nyuma unataka kunibashia nini?
Tuondoke.
Soto ndogo unataka kunibashia?
Ah, matusi sasa.
Asoma tu bwana, unakaa nyuma ovyo tu.
Odi odi. Odi odi Kidawa. Kidawa. Mlango uko wazi. Kidawa mwenyewe naita. Vipi tena? We Kidawa. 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 We Kidawa. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huu msala. Wacha niondoke.
Watu wanaolewa lakini ndoa zao.
Nini tena? Nini tena?
Mumeo nilimwacha hapa amekaa.
Mdada acha masiara. Sasa kama ulimwacha hapa yuko wapi? Si viatu hivi? Hivi si viatu kabisa dada jamani, na mbona kwa hivyo? Hebu acha masiara basi.
Nisikilize nikwambie. Yaani hivi viatu hivi kama vingekuwa vinaongea vingeongea. Mumeo nimemwambia pita ndani unisubirie shemeji. Akaniambia mimi ndani siingii na kusubiria hapa. Nimemwacha hapa kaka, mimi naondoka.
Sasa yuko wapi? Kama ulimwacha hapa yuko wapi? Basi kamwangalie ndani.
Ngoja kwanza.
Sawa.
Lakini sijui.
Huyu dada naye pia anataka kuchanganyikiwa na yeye.
Shamte. Shemeji.
Sasa kama hapa yuko wapi jamani?
Shemeji Shamte.
Shikicho.
Ndani mwenzangu hayupo.
Kwa hiyo
Ndani hayupo. Ngoja basi kwanza nimwangalie bwana, labda atakuwa kaenda uwani.
fanya basi. Hivi kweli mwanaume huyu na akionekana huyu akiniona sura yangu atajua. Kazi mimi kunisumbua hivi na kaa roho juu hata maji hayapiti kweli. Mimi anifanyia hivi. Umemwona?
Hayupo.
Eh.
Uwani mwenzangu hayupo. Sasa atakuwa kaenda wapi mumeo?
Ndio nikwambia dada, mume wangu mimi ana matatizo, ana matatizo yule.
Huyu mwanaume mbona pasua kichwa huyu?
Yaani nimechoka, nimechoka. Hivi kweli dada, ndoa tu zinakuwa hivi kweli? Ndoa tu zinakuwa hivi? Maana kuna ndoa na ndoano. Inaelekea yangu mimi itakuwa ni ndoano. Imenikaa hapa, inanikaba.
Kabisa mdogo wangu.
Dada nimechoka.
Sasa sikia nikwambie mdogo wangu. Hapa cha msingi hapa. Twende kwa mjumbe.
Yaani huko kwa mjumbe mimi nimeenda. Sawa? Na hayupo. Sijui unanielewa vizuri? Yaani wakati wewe unakuja pale nyumbani mimi ndio nimetoka kwa mjumbe. Sasa sijajua kwa mjumbe gani. Labda tuende kwa mganga.
Kwa mganga hapana. Turudi tena kwa mjumbe. Tukamwambie mjumbe atoe hata wagambo popote utakapomwona wamkamate. Sisi pekee yetu hatuwezi.
Dada wewe.
Twende kwa mjumbe tusichelewe.
Dada mimi nimechoka, nikwambie.
Anga tunayoshika.
Eh.
Ah, kumekuwa kigumu.
Oya, sema nini? Nimeenda Chuomboi nikafanya mazingira ya
Eh? Uone kula kwenu?
Eh.
Wewe ndugu yangu mtoto wa mama.
Twa mama wapi babu?
Ah, wewe sema hauna majukumu yoyote ndio maana nakimbia kimbia kule kula kwa mama.
Sawa, mimi sina majukumu, wewe una majukumu.
Sasa mimi nafanya na wewe?
Sasa kama una majukumu, nenda nayo kale sasa. Tona kuna kwa unafanya nini hapa?
Wewe nenda tu.
Basi tuondoke tukale.
Bwana nenda bwana. Ah.
Sawa, ndio mimi mtoto wa mama, mtoto wa nani?
Ondoka bwana.
Ila baridi tumwa.
Ah! Ah, Mungu. Ah, hapo ndo mokota hela pochi la mzungu na midolora kama yote. Eh. Najua.
Ah, mjumbe pale tulipokuona.
Mguu ulikuwa kwa tunakuja kwako.
Kabisa, kabisa.
Kulikoni?
Tuna matatizo yani, nahisi yale ya mara kwanza madogo.
Nyinyi mnasema hiyo matatizo, matatizo kijitatizo. Mimi hilo nilolikuta huko.
Wewe umelikuta nini huko?
Si Kidawa.
Kafanya nini?
Kidawa amezirai.
Mungu wangu. Nini tena tatizo?
Hata mimi sijui lolote lile. Unaona? Lakini nahisi watakuwa akina Mkumba.
Wamefanya nini?
Maana niliwakataza. Niliwaambia kabisa msifanye mnachotaka kukifanya. Niacheni mwenyewe, nitaenda kuliweka sawa, nitafanya suluhu, litaisha. Na kama muda kidogo naelekea kule, nakuta Kidawa amezirai. Unaona? Afu nao wenyewe hawaonekani, wamekimbia. Maana hawaonekani.
Ah.
Wakina Mkumba wala hata hawajakimbia.
Kina Mkumba tumetoka sisi hivi tumewakuta hapo. Hapo wamekaa.
Yaani mguu unaoona uko hapa hapo wako.
Na alati kwamba wangefanya tukio basi wasingekuwepo pale.
Wasingekuwepo wangekimbia.
Basi mimi nachokuombeni, hebu tukawafateni, maana wao ndio wanaweza kujua chanzo cha tatizo.
Sawa, tutaenda, lakini mjumbe, huenda huyo Kidawa umemwangalia vibaya. Sangine amelala, wewe umesema amezirai ukawapa wenzio kesi.
Inawezekana.
Umemwangalia vizuri Kidawa?
Kwa kusema ukweli bwana, mimi sina nilijualo.
Oho.
Kama mnavyojua, mimi sio mtibabu, sio daktari, sio chochote, sijui. Ila tu nilitaka nifikishe katika serikali ya kijiji, wao ndio watajua nini cha kufanya. Wataenda wilayani kulitatua hilo tatizo. Wao wakishafikishiwa watakuja kulitatua hili tatizo lililotokea.
Basi sawa, tuende tukaangalia kina Mkumba.
Twendeni basi.
Basi sawa.
Basi tukazaneni mwendo wenu.
Sawa. Bwana Mkumba. Wewe. Nini na nini hapo?
Tunaosha sasa hivi.
Karibuni.
Bwana Mkumba, hii kinachokushangaza ni nini?
Mjumbe.
Ni nini? Mimi si mjumbe. Ni nini sasa unachokishangaa? Sikia nikwambie. Umemfanya nini Kidawa? Nakuuliza, umemfanya nini Kidawa?
Jibu bwana wewe.
Eti mimi nimefanya nini Kidawa?
Unamuuliza nani?
Sasa unamuuliza nani wewe?
Unamuuliza nani?
Mimi sijafanya kitu Kidawa.
Usiletee utani. Kidawa umemfanya nini?
Mjumbe.
Kidawa huko alipo amezirai, unajua nakwambia.
Ah, mjumbe, hebu bwana mtake lazima bwana. Sisi hili swala tumekuja kushtakia sisi kule. Ukasema mimi kama mjumbe nitalisimamia. Sasa mjumbe anazirai vipi wakati sisi tunamdai hela yetu?
Samia, unafikiri nakuletea utani? Nakuletea utani? Nitakuleteaje utani katika swala kubwa kama hili?
Hebu twende mimi yule anamdai bwana hawezi kuzirai vipi bwana? Anakuja mahututi kati mimi namdai bwana mjumbe.
Twende sasa ukajishuhudie mwenyewe.
Na?
Twende bwana hawezi huwa anatoka.
Mimi nilikwambia ni hajui chochote, angejua chochote sasa hivi asingekaa hapo.
Ah, twendeni kwanza.
Twende sasa huko.
Mtihani nilikuwa nakwambia ndio huo.
Ha. Maskini Kidawa jamani. Kimemkuta nini huyu?
Hata mimi mwenyewe sijui.
Dada watu mpole huyu jamani. Maskini shoga yangu. Kidawa. Kidawa.
Kuna nini?
Nini shida?
Hamna.
Umepatana nini mbona tukuelewi?
Hamna. Hamna kitu.
Sikiza Kidawa nikwambie, niambie. Mimi ni rafiki yako, sawa eh? Hakuna kitu unachonificha. Nini kimekukuta?
Hamna.
Eleza kitu gani?
Mjumbe, hivi unamuelewa huyu?
Mimi simuelewi kabisa. Eleza basi kitu gani kimekukuta.
Mjumbe, hamna kitu.
Hamna kitu gani? Hebu zungumza, zungumza ukweli basi.
Una shida gani Kidawa? Niambie bwana.
Hamna kitu.
Ujue mimi sipendi.
Kweli hamna tatizo.
Au ulimwangalia vibaya?
Huenda nilimwangalia vibaya.
Kidawa, niambie mimi shoga yako. Nini shida? Amna kitu mpaka mjumbe anaamanika hivyo na anaita watu kweli? Umeniambia hamna kitu, niambie.
Eleza basi kuna nini kilichotokea?
Hivi unamuelewa huyu?
Mimi simuelewi. Kwa kwamba wewe tumekuta katika ukiwa vibaya.
Kidawa. Hili si shati la mume wangu hili. Limefikaje kwako?
Ndio shati hili hili. Jana alivyoniuzia kiwanja, alikuwa amevaa shati hilo hilo.
Kwa hiyo wewe ndo unajua mume wangu wapi alipo, si ndio? Wewe ndo unajua mume wangu alipo, si ndio? Ehe, mjumbe tunakusikiliza.
Jamani, nimewaita hapa kuhusu juu ya lile sekeseke la Kidawa.
Sawa.
Kidawa baada ya kumfikisha kwenye serikali ya kijiji, tulizungumza naye tukambana vya kutosha, akatoa ushirikiano, akaeleza ukweli. Ila kabla ya yote aliniambia hivi, tumuulize Bwana Mkumba. Mkumba anaelewa kila kitu
Nini? Yaani huyu ndo anajua
kabisa. Bwana Mkumba, tuko hapa kwa kutaka ukweli wako, na ukweli ndio utakuweka wewe huru, vinginevyo utakuwa sehemu mbaya
Na sheria itafuata mkondo wake.
kabisa.
kabisa.
Unajua bwana mjumbe, mimi niko tayari kueleza kila kitu. Kila kitu niko tayari kuelekeza.
Sawa, eleza.
Lakini ninachoomba mjumbe, nikielekeza kila kitu, naomba unihakikishie usalama wangu, mimi nitakuwa sina hatia.
Utakuwa unatia nini? Utakuwa unatia nini?
Tulia basi.
Yaani umefanya nani hii mabaya yako unatia kitu gani?
Mtulia basi kwanza hadisie Mashante. Ah.
Asema nasema sasa makosa bwana.
Wewe unajua kitu gani nachotaka kukizungumza?
Nashangaa.
Sijui.
Alafu unatakiwa ujue kwamba uko kwangu na hapa kwa mheshimiwa mjumbe. Mimi mtu wa serikali. Tuko hapa kwa ajili ya kutatua tatizo lako. Kwani wewe ndio umeguswa peke yako na ile tatizo?
Basi mjumbe.
Mimi na watawala nyie wote. Hata mimi nimeguswa na tatizo hili.
Sawa mjumbe.
Kuwa na adabu bwana. Endelea.
Kama unavyojua mjumbe, katika kijiji hichi hakuna mtu asiyejua kama sisi ni madalali. Tunafahamika kote. Yeah. Lakini sasa bwana yule bwana nani, bwana Ngosha yule bwana Ambati. Yule bwana kwanza alikuwa ni mtu wetu muda mrefu sana. Lakini pia bwana Ngosha alikuwa na mtaka bwana binti Kidawa. Yule Kidawa yule alikuwa
Nini? Nini wewe? Yaani alikuwa anataka Kidawa, si ndio?
Tulia basi. Sasa ndio mtu yuko hapa kuzungumzia ukweli.
Hebu tulia basi kwanza tusikilize.
Sasa swala la
Yaani wewe unavyofanya hivyo huyo atagaidi atakuhadisia kwenye na atahadisia na mengine atayasahau utakuwa umepata umekosa.
Dada inaniuma mimi.
afu swala la mumeo kumtaka Kidawa aliliu huyu, wewe alihusiani na la huyu.
Ndio utulie sasa, wewe umekuja kwa mjumbe. Alihusiani.
Haya ongea bwana, fanya haraka basi ongea.
Wewe unataka
Dada Kilemba kweli, wewe dada Kilemba mtulivu kweli. Lakini sasa basi bwana, kama tulivyokuwa na ukaribu wetu na bwana Ngosha, bwana Ngosha Baada yani tulipokutana tena akaja akatutangazia sisi biashara. Bwana mimi bwana najua kama nyinyi madalali wa muda mrefu na mnafahamika hapa kijijini. Tukamwambia ndio. Nauza shamba. Shamba Ile swala tukalichukua tukaanza kulinadi. Wewe mwenyewe mjumbe unaelewa. Sisi ndo tulikufuata tukakupa hizi taarifa na wewe mjumbe ndo kanunua ile shamba.
Kwa hiyo bwana ndio hivyo. Hawa madalali mimi nawakubali, ndio maana nilivyo haraka haraka nikafikiria wewe, nikawapa kazi ya kunitafutia mteja. Wakaniambia nitaka ni mjumbe. Nikasema ni ashiraka toshi daloroshi tujake mpaka kwako. Sasa eneo jinsi nilivyokuambia umeliona eh?
Nimeliona.
Na kiasi cha pesa kwamba haviwezi kulingana eneo hili hapa. Sasa hapa bahati mbaya au nzuri, ukisema ulime hivi mazao kana kujaga kama yote. Mimi nilikuwa navuna hapa mpaka nakimbia na yaacha mengine shambani. Na nakwambia kabisa kweli. Sasa ukisema ujenge kajumba sasa, we mjumbe utakuja kuweka nyumba kana eshe wewe.
Ya kweli hayo.
Mimi nakwambia mimi nilikuwa nalima, ukisema ulime mahindi we haya manini maharagwe, we ukisema ulime mamuhogo ama nombo.
Unaona?
Hapa eneo umepata.
Sawa sawa. Eneo nimeliona tena zuri haswa. Thamani ya hiyo fedha ulionitajia na eneo kusema kweli vinalingana lingana. Tena nashukuru kwa kuniuzia mimi. Na utakuwa hujapoteza kijana wangu ama vijana wangu, kwa wote nyie madalali mnakuja hapa. Nashukuru kwa kulifanya hili jambo kwenda vizuri. Sababu mimi ni mjumbe, mimi mtu wa serikali. Hamjapoteza kabisa. Kama mnavyojua mambo yetu. Nyinyi mkipata na zile shida shida ndogo ndogo ndogo, lazima mje kwenye serikali ya kijiji. Unaona?
Unajua mjumbe bwana Ngosha alipokutangaza kwamba anauza eneo lake na sisi taarifa zikatufikia sisi, tukasema hilo limeisha. Hilo limeisha kabisa kwa sababu afu tena unajua mjumbe bwana, nyinyi watu wa serikali mna bahati sana. Mna bahati sana kwa sababu kosa ungekuwa sio wewe. Mbunge alitufuata anataka ile eneo. Bahati Kenneth Ndingo. Alikuwa analitaka ile Bahati Kenneth Ndingo ile.
Ina maana nimekuja muda sahihi.
Sasa
Yaani ungechelewa kidogo tu Kenneth Ndingo alikuwa analichukua.
bahati.
Kenneth Ndingo lilikuwa la kwake hilo.
Sasa
Umewahi haki ya Mungu.
Basi mimi na Mungu bwana.
Mungu bwana.
Mimi nashukuru.
Umewahi sana.
Lakini mjumbe upo keshi?
Kuhusu hiyo ondoa shaka kabisa. Mimi ninachokitaka hapa sasa, baada ya kuliona na muhitaji huyu muuzaji aje na hati zake miliki la eneo hili husika.
Ndio. Hilo maisha bwana.
Yaani kuhusu hayo si yale makaratasi yameandikwa andikwa. Yaani kama hiki kitu ni cha kwangu.
Mwanamba.
Utaona kabisa pale Shamte Mshamba Mwanambate ndio mimi.
Sasa Shamte Mshamba Mwanambate.
Maana
Shamte Mshamba Mwanambate.
nachokiogopa mimi usije mkaniuzia mbuzi kwenye kiroba.
Hilo halipo wewe, yaani kwamba halipo.
Ipojiwa.
Ili eneo mimi ni la kwangu mimi. Mimi nilivyotoka Shinyanga, nilivyokuja nilikunoka kwa eneo kubwa. Hata nikasema kwa saizi nikasema ngoja kwanza nikapunguze haka tu kidogo nitatue matatizo mengine nyumbani madogo madogo ya hapa. Ndio maana nikakuuzia wewe.
Sasa
Wewe chukua tu wala hakuna shida, twende naenda nachukua makaratasi nyumbani na kuuzia.
basi mimi nimelipenda sana ili shamba.
Alafu kitu kingine mjumbe bwana, unajua vitu vingine vifanyike kwa wakati bwana. Unajua bwana, ili masuala ya hela, masuala ya nini vikamilike sawa sawa, wewe ukachukua hela zako, wewe akachukua makaratasi yake, vitu viende sawa. Unajua bwana, unaweza ukatembea tu hapo mjumbe ukapigwa na nazi kawa kalale mapepo kamanda. Unajua vitu kama hivyo bwana.
Lakini kifo kipo tu.
Sawa.
Kifo hakikimbiliki.
Bwana ongea sisi wenyewe sisi bwana wafia fursa bwana. Wafia tumbo bwana. Kwa bwana nenda bwana. Mwanamba. Hali maisha.
Basi imeisha bwana.
Haya bwana, haya.
Asanteni. Haya bwana. Haya.
Haya bwana baadaye.
Haya sawa.
Bwana mjumbe, wewe ufikiria jamani kweli katika kazi zote zile tunazofanya usiku nadi nadi vitu vya watu, sisi tunauza vitu gani? Kweli bwana Ngosha katika milioni 2 atupe shilingi 10,000 kweli hii haki.
10,000 wewe ulikuwa nayo? Wewe ulikuwa nayo au tamaa?
Nini
Wewe
Huyu bwana huyu.
sasa?
ulikuwa nayo 10,000? Alikuwa nayo?
Hebu nyamaza. Ah, nyamaza basi kwanza amalize kuhadisia. Ah.
Hata hivyo 10,000, 10,000 sio hela.
Kusema kweli mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Muone na Kilemba?
Eh.
Shilingi 10,000 kweli kwenye udalali wa milioni 2, mtu akapewa dalali akapewa 10,000, tena wagawane watu wawili 5,000 5,000.
Wawili.
Ah, sio kweli.
Walikuwa nayo?
Hata kama mbona uliachwa nyumbani, akaenda yeye akaenda kutafuta madalali.
Ila tuko hapa kwa ajili ya kutaka kujua kiini cha tatizo, ani sio mengineyo.
Ndio. La bwana Shamte.
Endelea.
Baada hapo sasa tukaona unajua bwana, katika hii dunia bwana kuna watu afya fursa, kuna watu afya tumbo. Sisi wote tupo kwenye afya tumbo, kwa afya fursa tupo. Tukasema bwana, hii shilingi 10,000 hii bwana si haki. Kwa sasa tukaanza tubidi tuchonge mpango. Zile hela tutazipataje tuzihamishie kwetu? Tukamfuata Kidawa yule Ngosha si alikuwa anakutaka muda mrefu. Akasema kama unavyojua tena binti Kidawa jinsi alivyoumbika maumbile yake.
Naam, barabara.
Bwana yule ana hela. Kocha msingi yule hapa akija hapa hivi na hivi. Sasa Ngosha na ujinga wake wote katika zile milioni 2 katoa shilingi 10,000 tu ndo katupa sisi. Zile zimemchanganya sijui kitu gani, naye kumbe kapurukia huko kule kwa Kidawa. Kaenda kwa Kidawa. Kwa kumbe dili lilikuwa limeenda vile vile tunavyotaka sisi. Hapo sisi, yani mimi hapo ndo nipo nanilii hapo mstari wa mbele hapo. Nikaandaa mpango wote nini kila kitu. Tumekuja na sisi na kajusi ketu kale. Sasa mule tukaenda tukaweka nusu kaputi.
Nakwambia leo mama, hivi nimekuja hapa leo sasa tufanye chapu chapu. Si unajua kama mama watoto kule nako kananisubiria kule. Kwa hiyo nimekuja hapa ili tumalize kila kitu haraka.
Yaani wewe umekuja huku unaanza kumsema huyo mke wako. Kwani mimi sio mpenzi wako?
Wewe ni mpenzi wangu kweli, lakini sasa kule mama watoto atakuwa ameshapika tayari ananisubiri mimi niende nikale.
Sasa una wasiwasi sana. Hey, kwani mimi hapa siwezi kupika?
Hey. Sasa hata kama kupika utakuwa unajua ndio kwamba sijakataa kwamba kupika hujui. Wewe kupika ni fundi. Tena wewe tena watoto wa pwani nasikia wafundi.
Wewe naye.
Haki ya Mungu je. Hayo makofi.
Subiria utakula hapa, nitapika, utakula. Yaani huko yaani leo hata usiende. Sawa. Si umekuja kwa ajili yangu mimi?
Sasa wewe si unamjua jinsi alivyokuwa mbabe yule.
Ah,
Anaweza akanikongota mangumi leo akanidunda. Kuna watu kesho waanze kusema oh, Shamte kagongwa na mke wake. Yaani kama matatizo.
Mwanaume anapigwa?
Haya, anaweza akapigwa kwenye mahaba. Kwenye mahaba tena.
Bwana, leo lala.
Wewe nipe tu chapu chapu.
Mdanganye, mdanganye mwambie chochote.
Wewe nipe tu bwana, haraka haraka tunamaliza tunaondoka.
Bwana una haraka gani? Subiria. Subiria, subiri kwanza nipike, nikimaliza
Sasa mpaka uje kupika mtu unazidi kwenda. Unaona sasa saa ngapi? Lola keshi.
Una haraka ya nini? Alafu baby, si ulisema unataka kunitoa nje ya nyumba.
Wewe subiri kwanza, ile ahadi iko pale pale. Mimi ni tikiti lako liko shambani. Yaani kama ni bovu utajua mwenyewe kwa kulipeleka. Ukiamua kulitupa sawa, ukiamua kuwapa ng'ombe wale sawa. Mimi nimeshakupenda, nakutogelea sana wewe Ngimashi. Nakupenda.
Una maneno wewe.
Ni watoto wa pwani nyinyi, yaani umenishika mimi. Yaani sijui hata kama nitaenda Shinyanga.
Subiri kwanza baby, niende nikapike.
Hivi kweli mimi nitakumbuka hata kwenda Shinyanga kweli hivi? Watoto wa Shinyanga nakwambia toa nguo, toa weka kule shati lako weka.
Ah ah.
Hivi cheki. Kweli kule mama Shamte leo kule atalala peke yake. Je. Ha! Kweli unasaidia ni kutoa nguo hivi kweli watoto wa pwani ndio hapa kweli ndio basi tena.
Subiri baby, nikakuletee juice unywe.
Nitafanyaje sasa? Haya nenda. Ngoja tu alale peke yake mama Shamte. Haki ya Mungu. Je. Jamani. Kweli kupendwa raha. Nilichelewaga dili kwa yule mwanamke mimi. Haki ya Mungu. Jamani, sasa kule kwetu ingekuwa ni kwetu Shinyanga, ni mtu lingekuja na glasi ya mabele.
Kunywa kwanza.
Yaani glasi ya maziwa linakupa unakunywa kitu kitu kabaridi.
Ndio bwana baby, kunywa kidogo kwanza.
Sasa ngoja mimi nagonga na kunywa kwa mahaba yako wewe ya leo. Na wewe kajiandae, katoa ile suruali na hiki kikanga hiki. Tupa tupa kule.
Usijali baby, yaani kunywa afu nikimaliza
Nimeshakwambia leo hapa ni kwa Mkapa Lupaso. Mimi Simba, wewe timu pinzani. Utoki hapa. Haki ya Mungu.
Sawa baby. Kunywa bwana, kunywa tako.
Nitapaliwa haraka haraka, nikuja kunywa taratibu taratibu kwa mahaba.
Sasa na wewe kipindi hicho mimi nagonga hivi. Na wewe ungekwenda unajiandaa kule, unatoa suruali kwako, unakanga unatupa kule.
Oh, sijali, yani usijali chochote baby. Kunywa baby.
Haki ya Mungu. Nye. Wewe mtoto utakuja kuniua, mtoto mwanamke mwenzako.
Mbona baby? Kunywa basi kidogo tena.
Nimekwambia hapa ndio Lupaso kwa Mkapa. Mimi ndio Simba, wewe timu pinzani. Leo hatoki mtu hapa.
Bibi bwana, unapenda story vipi? Unajisikiaje?
Nimekwambia toa hiyo kanga na suruali.
Sawa, yani kwanza pumzika kidogo alafu nitaenda kutoa. Sawa baby.
Toa kanga na suruali hiyo sasa.
Ndiyo, natoa, nitaenda kutoa sasa hivi.
Nimekwambia palupaso hatoki mtu. Toa basi.
Ndiyo baby.
Toa hapo hiyo nitoke.
Ndiyo baby. Pumzika, pumzika kidogo hapo. Baby. Baby. Baby.
Unaona? Unaona? Yaani Mungu unamfanyia mwenyewe Mungu ungemuua, ungemuua.
Nini sasa? Hebu tulia sasa wewe. Hebu tulia basi.
Wewe unaweza kupigana naye huyu?
Mbona wewe?
Angemuua.
Ah, wewe unaweza kupigana naye?
Mruhusu kupige.
Mruhusu gani mnaogopa? Mimi nakuogopa.
Bwana, bwana.
Mimi nakuogopa.
Ngoja, swapi.
Mimi nakuogopa.
Hebu ache. Swapi mruhusu kupiga unajua. Swapi.
Ah.
Uso uwanja wa mapambano.
Angemuua ingekuwaje mume wangu? Angemuua ingekuwaje? Huyu muuaje?
Mjumbe, mimi naomba niondoke.
Usiende bwana, mimi nakuomba tafadhali, usiende tafadhali.
Ah ah.
Tuko hapa kwa ajili ya kutaka kumaliza hili tatizo.
Sisi tumekujia hapa nia na madhumuni tulitatue tatizo. Lakini Mama Shante naona maneno mengine anataka kuleta hapa, huyu anataka kuongeza matatizo na sio kuyatatua. Mimi bwana niende nimwachie matatizo yake apambane nayo mwenyewe.
Mimi nakuomba wewe.
Mjumbe, mimi tangu nimeamka hapa unavyoniona, sijapumzika hata kidogo hapa unavyoniona. Sijapiga mswaki, sijanywa chai, sijafanya chochote. Nina kazi ya kumzungurukia yeye. Lakini yeye baada ya kukaa tumeyamaliza matatizo yao anataka kuongeza.
Nachokuomba samani, mkubwa jalala.
Mimi nikasema mjumbe basi swafi swafi. Ndio maana nikakwambia bwana
Wewe unaweza kumpiga huyu wewe?
Usijali na kuhakikishia tena uhuru wa
Eh?
Namweka chini kabisa.
upo baada ya kueleza ukweli. Sasa nisikilizeni kwa makini.
Mbona kumweka mchini mumeo?
Mimi bwana Kidawa aliniambiaje kuhusiana na ule mzigo upo.
Uko hapo.
Unaona sasa kwenye swala la mzigo umekuwa kimbelembele.
Mbele. Kwa hiyo unanisema usichambe.
Sio la kusema, nakwambia ukweli.
Mjomba usichambe.
Anakwambia ukweli, akuchambe akuchambe nini?
Nakwambia ukweli.
Haya, yeye uko wapi?
Alafu unavyoonyesha wewe umpendi mumeo, unapenda pesa.
Haya, mbele ya pesa milioni 2, milioni 2 mjumbe. Ah, mbele ya pesa
Kwa hiyo utakuniambia kwamba mumeo na pesa, bora pesa.
milioni 2 mbele ya mume. Ah.
Kwa hiyo tayari mumeo afe au uchukue hela?
Kwa aliponyang'anya.
Basi alikuwa na haki ya kumpenda Kidawa.
Mjumbe, ujumbe, mjumbe, mjumbe.
Sio mjumbe, Kidawa anavutia, alikuwa na haki.
Mjumbe, mjumbe.
Wewe na Kidawa mnafanana bwana?
Mjumbe tunakosana sana kwa serikali.
Wewe na Kidawa mnafanana?
Sogea huku bwana mjumbe tumalizie.
Mjumbe Wa kidawa.
Twendeni basi tukachukue.
Mbona kuwa na kelele? Acha kede mswepe bwana.
Twende, tunaenda, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya wewe hizo hizo.
Hebu tulia basi. Sijui ukoje wewe. Sijui mtu aina ipi wewe. Sasa sikilizeni. Hela kama nilivyokuambieni zipo, amenielekeza ziko chumbani kwake, na kama unavyojua baada ya ile vurumai chumba kilikuwa wazi. Zile hela kaziweka kwenye tenga la nguo.
Twendeni haraka.
Tulia basi.
Kama hivi tuende kabla achukue chake.
Mimi baada ya kumaliza swala hili, na sio baada ya kumaliza swala hili, kwa sababu swala hili tushalimaliza, tumeshazungumza vya kutosha.
Tusipoteze muda mjumbe, kama kitu kinaeleweka na kiko wazi, twendeni.
Tusipoteze muda, mimi naona nyanyukeni tu tuendeni kwa pamoja.
Tusipoteze muda jamani.
Unaona?
Ila tunaenda kule tunachukua hela, huyu moja kwa moja polisi.
Polisi nini na sisi tuzungumze ukweli sasa?
Polisi akafanya nini? Wakati wewe pesa tushazipata. Labda ukamtafute mumeo.
Labda hilo akakutafutia yule mumeo tena.
Ukanitafutia mume wangu.
Wewe si ndio unataka mtafute wewe mwenyewe mumeo?
Twendeni bwana, tusipoteze muda.
Mjumbe, lakini katika mzigo ule kuna haki yangu bwana.
Haki yako atakupa huyo haika.
Si unajua tena hata mimi sio wewe, hata mimi kama mjumbe nimehangaika, nimesumbuka.
Alokutafuta kwenye udalali.
Nafikiri pale inawezekana nikapata chochote kitu.
Toka hapa unishike mkono mimi mama yako. Nyoo. Hatimaye tumeziona. Jamani, sasa baba yetu kaa kitu gani? Mwangalie sura yake ilivyokushuka ile. Kama tai ya mzee.
Hatari kweli mjumbe.
Sasa sikia sasa.
Nyoo. Ehe.
Hizo hela nataka nizishike mimi hizo.
Alafu mjumbe acha bye bye. Usinikere.
Sasa mimi si mjumbe lakini
Hizi hela ni za kwangu. Upo? Hela hizi za kwangu na mume wangu. Zilitoka kwako zikaja kwangu, sio za kwako tena. Sijui unanielewa iko kitu? Usinikere.
yameisha mama, yameisha.
Ehe, na wewe mwenyewe unajua pesa hizi nimegharamia vipi.
Yameisha. Sasa tunafanyaje kujua kumtafuta mumeo?
Wa nini sasa?
Mume.
Wa nini? Sisi tulikuwa tuna shida na huo mzigo. Mizali tumeupata huo mzigo, si hatuna shida naye.
Ehe.
Yesu alikuwa anaigiza kufa. Mwacha akafe kweli sasa.
Mwache afe, mimi nilikuwa na shida ya pesa mimi.
Sio maneno mazuri hayo jamani.